Karibu tena katika ukurasa huu wa Eddy Edyuse. Kama bado hujasubscribe, please bonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kusubscribe itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote nitakazokuwekea katika ukurasa huu.
Ilikuwa Fiesta ya mwaka 2016 kama sijakosea, wakati ulianzia
16.
Mwanza.
msimu huo Mwanza, na moja kati ya vitu ambavyo viliwa disappoint watu wengi, nakumbuka ni ujumbe ambao ulikuwa umesambaa kwenye social media kutoka mtandao wa Tizneez kama sijakosea, ukiwa na sauti yako ukiwa unaongea negative about Fiesta na Clouds. Nakumbuka mimi nilikuwa nasikiliza niko airport Mwanza mpaka nikawa nimekosa raha. Nakumbuka nilikuwa na Tira pia pembeni, watu wanasikilizana, ikaenda kwenye mitandao ya kijamii, ikaenda kila mahali.
Viral.
Yeah, kila mmoja akajua ni kitu gani ambacho labda kinaendelea. Lakini mpaka leo hii tunavyozungumza, Ruby, hakuna sehemu yoyote ambayo umewahi kuiomba msamaha Clouds ama kamati ya Fiesta ama Ruge hadharani kama jinsi ambavyo uliichafua hadharani.
Unajua kwa sababu gani? That's why nilisema mwanzo kwamba haikuwa na haja ya mimi kwenda kuongea kwenye kituo cha nje. Huo ni unafiki. Huo ni unafiki. Nilitakiwa nije niongelee labda hapa hapa. Ilitokea wakati wa mistake kuongea hichi kitu katika kituo cha nje, na ni wakati ambao misunderstandings zilitokea, zipo, lakini jinsi ya kuzishinda ni lazima mdogo aje chini, mkubwa aje juu. Mkubwa siku zote hakosei, ndio kitu nilichojifunza. Mkubwa siku zote hakosei.
Wanakoseaga, sisi tunawachana.
Akosei, akosei.
Huwa wanateleza. Yaani kuremba tunaona wanateleza, ila katoa boko inatokea.
Anateleza.
Lakini hata siku moja sio rahisi mtu mzima kusema samani, lakini mtoto siku zote ndio wa kwanza kuonekana kukosea.
Ya kuonyesha heshima na vitu hivyo.
Makosa yapo, huenda sikujua right place ya mimi kufikisha hisia zangu kwa wakati ule, na ilitokea sehemu ambayo hata sikutegemea. Kwa hiyo sikutaka kufunguka sana na nadhani sikuongea sana negative, lakini ilikuwa ni kutokana na situation iliyokuwa pale.
Ilikuwa ni negative, trust me.
I remember I said kwamba aliniuliza kwa nini uko hapo, unatakiwa uwepo kwenye Fiesta ya Mwanza muda huu na wewe uko eneo hili la, nilikuwa nakumbuka Masaki, nikamwambia no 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 no, maslahi, mimi nafikiri maslahi ya kasi. I remember something like that, ambapo akajaribu kuniambia ongelea swala la maslahi unamaanisha nini? Nikasema mtu akisikia maslahi anajua nini naongelea. So sidhani kama ina maana kubwa sana mimi kuviongelea huko kwa sababu nimeshatoka huko. Ila tu kikubwa ni kwamba nilikaa nikamwomba bosi wangu Ruge samahani kwamba mimi ni mdogo, wewe ni mkubwa. Of course kwa chochote kile mimi ndo nakosea.
Uhisi kwamba unastahili kuomba msamaha mashabiki wa Clouds pamoja na Clouds,
Nastahili, nastahili, nastahili.
Na kamati ya Fiesta.
yeah, na pamoja na kamati ya Fiesta, unajua zile.
Nastahili. Yani nastahili sana kuomba samahani.
Anyway, kwani unataka twende kwenye ukumbi? Sasa tuanze apige tu hapa aisha au?
No, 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 no.
Amake alikuwa subia badaza anasema basi tutaitisha mkutano. Sema sema.
Hatuna haja ya kufanya hivyo.
Subscribe katika ukurasa huu wa Eddy Edyuse na pia usisahau kuturn on post notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote nitakazokuwekea katika ukurasa huu.
Yani unajua nini? Hata
Ciao.